Wote. Kwa hiyo lile neno haitajalisha katika ugumu wowote ambalo wakati huo, nikisema wakati huo unajua ni wakati gani? Ni wakati ambao unatembea katika kukata tamaa. Ni wakati ambapo unatembea wakati uko kwenye msongo wa mambo. Ni wakati ambapo dunia imekusonga, maisha yamekusonga, mambo ya kifamilia yamekusonga, lile tumaini juu ya lile neno ulilokuwa unasimama nalo limepotea. Kwa hiyo wakati huo unaona kwamba lile neno halitekelezeki tena. Mtu akikwambia kwamba hii inawezekana, unaona kwamba mbona haiwezekaniki? Mbona haiwezekaniki? Mbona haiwezekaniki? Mbona haiwezekaniki? Lakini lazima kwako uone kwamba inawezekana. Haijalishi katika mazingira yote inawezekana. Eliya alimwambia Elisha kwamba mimi navuka naenda, subiri mimi nimetumwa. Akamwambia tutaenda wote. Kwa hiyo hata kama inaonekana maisha yamekusonga, wewe sema tutavuka wote baba. Fanya kazi yako hata kama ni ugumu gani unaonekana. Si chakula leo, lakini mimi nitatembea na wewe neno. Najua iko siku moja nitakula. Kwa hiyo sitakaa nikarudi nyuma kwa sababu eti imekuwa ngumu mimi kwenda kanisani kwa sababu sina nauli. Sina nauli, miguu sina, twende tutaenda. Kama navaa viatu vya juu, kaa chini, nitavaa maraba, nitavaa raba, nitatembea, nitatoka kwa Mfipa, nitafika kwa Matias na kwa mguu. Nilishatembeaga, niliwaambia nitoka Lugoba mpaka Chalinze kwa mguu. Tena sio Lugoba. Lugoba ndio nilifika nikaona kumbe ndio nilikuwa Lugoba. Kuna kijiji cha nyuma yake sio kunaitwa kitu gani, sio mboga, sio kitu gani, sio nini. Kwa kitu gani? Mguu. Na si mguu tu. Nina boksi kubwa zaidi ya hii sanduku la nini. Limejaa. Wakati nasimamia praise na timu, nimejisimamisha mwenyewe kwa moshi nikawarekodi. Nikasema tunaenda kuuza hii kwenye kuwapa watu huko kwenye seminar. Nasafiri tokea asubuhi sifiki, mpaka twalala njiani sifiki, mpaka asubuhi yake sifiki. Lile neno kila kitu nilikuwa naona ni chepesi, lakini katika mwendo wa siku moja tu lile neno lilionekana kama vile liko Ulaya. Lazima lilipwe tikiti ya mamilioni liweze kuifikia. Kwamba ninakotakiwa kwenda naona kama vile ni pagumu kufika, na palionekana pagumu, lakini nikasema nitakwenda, nitakwenda. Tumeharibikiwa na gari, sijui kunaitwaje huko njia ya panda ya Tanga kunaitwa nini? Segerea ama kunaitwaje? Segera. Tukaharibikiwa huko jioni, gari ndio imegoma usiku, gari haitengenezeki tena. Tunalala. Tumetembea kutoka Segera tu Segerea mpaka Kabuku. Kabuku kuna mahali kunaitwa Kabuku. Ndio kulikuwa mahali kwenye guest house. Tukafika pale, ndio tukalala. Guest house ambayo huwezi lala, lakini tukalala. Basi asubuhi tunajua gari tutapata. Tumeamka asubuhi na boksi letu, ikapanda gari lingine. Hapo na hapo limeharibika, haliwezi kwenda. Alafu sasa sina tena pesa. Mimi naenda wapi? Naenda Iringa. Nakuja huku niwabebane na wenzangu Dar es Salaam, tunaenda Iringa. Kwa hata nauli ya kunifikisha huku tena sina. Niko katikati ya watu usiowajua, katikati ya pori. Basi aliendi tena. Muda nachelewa huku nikasema halo, nina miguu, beka boksi kichwani mpaka Chalinze. Chalinze nikaomba lift. Maana sasa kwenye mahali nilikuwepo, hata ukisimamisha gari hivi, hata kama una pesa hawasimami. Kwa hiyo ilikuwa hakuna jinsi, ni kutembea kwa miguu. Katembea kwa miguu mpaka kule. Kitu ambacho kilikuwa kiwezekaniki, neno ambalo nilikuwa nalo, tumaini ambalo nilikuwa nalo, ilifika mahali kwamba hilo tumaini linaonekana haliwezi kufanya kazi. Lakini nikasema wewe lazima unifikishe. Lazima nifike mahali ninapotakiwa kwenda. Nikatembea mpaka pale nikapata lift. Ndio nikaja nikakutana na wenzangu. Ndio tukaondoka tukaenda zetu Iringa. Tukaenda kufanya kazi tulikuwa tunatakiwa kufanya ya Injili. Kwa hiyo Elisha akasema mimi usiniambie hata kama unaenda Bethel tutaenda. Tutaenda, tutafika. Na wakavuka wakafika. Akaambia sasa ubaki bwana, mimi bado naelekea mahali fulani. Tutakwenda. Basi ubaki, tutakwenda mpaka wakafika mara tatu mpaka wakafika. Sasa haijalishi ni katika hali gani ambayo itaonekana kwako, lakini imani tunayoizungumzia ni imani ambayo ina uwezo wa kupasua miamba. Mahali popote ambapo pameonekana kwamba hapawezekaniki, imani hiyo inapenya. Imani hiyo inapita. Imani hiyo itakufikisha, lakini ikiwa imebeba lile neno ndani yake. Kama lile neno halipo, mtu unasema wewe unagaidi na kuacha na kugeuza na kurudi. Elisha angesema kabisa, angesema sasa mtu mwenyewe ndio huyo anamfuatafuata, anasema acha niachane naye mimi nirudi nikaendelea na mambo mengine. Lakini alienda akaenda akaenda mpaka anafika Elia anamuuliza, aya sema unataka nini?
Akasema mimi sinataka hiyo jiwe. Akasema umeomba jambo kubwa, sasa mimi siwezi kukupa. Akasema sawa. Gari limekuja huyo. Elisha amebaki amesimama. Hicho ni kipindi ambacho unaweza kufikiri labda kama tumaini limeenda sasa, kwamba kila ambacho ulikuwa unakisimamia ukifikiri kwamba kinafanya kazi. Na watu wengi wanapita kwenye hii hali, lakini watu hawajui kwamba umesharukaruka ukafurahi kwamba naenda kupokea kitu fulani, alafu kisha unafika mahali unaona kama vile kile kitu kama vile kimeshaota mbawa, kimeruka kimeenda, hakipo tena na kama hutakiona tena. Ndio hiyo wakati, kwa sababu alikuwa ashaota mbawa anaenda, na angemwona Elia na angezungumza na Elia. Lakini ilipofika mahali akashangaa kila alichokuwa anakingoja kwa muda mrefu, lakini akakichuchumilia na akawa na imani juu yake. Wana wa manabii wamebaki kule akisema ngoja tumuone huyo aliyefuatana na Helena, ngoja tumuone waliofuata Dorcas, ngoja tumuone waliofuata sijui Jafet, ngoja tumuone waliofuata nani, tunamsubiri hapa tuone atakuja atasema nini. Wanashangaa jamaa anakuja, yuko wapi Mungu wa Elia? Pana nini napasuka. Wanasema kumbe imekuwa kweli, kumbe imekuwa kweli. Wanaanza kukuona watu tofauti. Imani inapasua miamba. Ukikaa ndani ya kanuni ya imani ya Mungu, ukatembea katika imani ambayo imekaa ndani ya kanuni ya Mungu, utapasua, utapenya, utapita mahali ambapo watu wengine hawawezi. Watakuona ukifanya vitu wakiuliza uliwezaje. Watakuona unapita mahali wakiuliza uliwezaje? Uliwezaje? Wakati wao wakiwa wamekaa kama wale manabii wanafunzi, wakiwa bado wanazungumza, wanafikiria, bado wanajadili nini cha kufanya, wewe watakuona ukianza kupasua, kupasua, kupasua. Israeli walianza kumfuata Elisha alipotoka na upako wa Elia. Hawakuwafuata wale wana wa manabii waliokuwa wanafunzi wa Elia, kwa sababu Elisha ndiye aliyekuwa amepokea kile kitu. Na hata walipomfuata sasa wanamwambia jamani, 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 twaishi hapa, hey, nchi nzuri, kila kitu kizuri, lakini maji, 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 maji machungu, hatuwezi kunywa, tunafanyaje? Akasema leteni chumvi. Mbona ni kazi rahisi wa vitu vikaanza kufanyika kupitia nani? Elisha. Mpaka mifupa yake ikafufua na kufufua. Ni nini? Imani. Ukikaa katika ile kanuni yake Mungu, imani inabeba na kubomoa miamba na kubomoa milima iliyozuiliwa, kwa sababu unakuwa umeingiza imani katika matendo. Sasa imani, kinachotenda kazi ndani yako ni ile imani uliyosimamia. Wachana mtu asikudanganye kwamba mtumishi fulani ana nguvu. Hakuna mtu mwenye nguvu, hata mimi sina nguvu hapa. Ila yeye katika imani niliyoisimamia ndio inaweza kutenda. Ndio inaweza kutenda. Ambaye na wewe katika imani utakaoisimamia ndani ya kanuni ya Mungu waweza kufanya zaidi alivyofanya Elia. Elisha alifanya zaidi ya Elia. Waweza kufanya zaidi ya mimi ninavyofanya. Waweza kufanya zaidi hata ya nani ambavyo anaweza kufanya, ambaye umekuwa ukimuona ukimwadmire. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unatakiwa kuingiza imani katika matendo ambayo imani hiyo iweze kusababisha jambo litokee. Jambo litokee. Na likishatokea jambo, basi kila mmoja atamtukuza Mungu kupitia haya. Kwa hiyo kila mtu aliyeokoka na asiyeokoka ana matarajio ya kuingia mbinguni. Lakini ni nani aliye na imani ya kufika huko? Hilo ndio swali. Nani ana imani ya kufika mbinguni? Kwa sababu imani ya kufika mbinguni sasa ndio hiyo ambayo itakayotuwezesha sisi tufike mbinguni. Lakini imani ya kutuingiza mbinguni ndio hiyo tunatakiwa tuiishi nayo, itusaidie, itubebe, itufikishe, ituvushe milima, ituvushe kwenye mabonde, ituvushe kwenye mito, ituvushe bahari ya Shamu kama taifa la Israeli walipovushwa katika magumu yote ambayo nitakao kutana nayo. Imani hiyo ndio inivushe ili iweze kunifikisha. Nisifike mahali nikakata tamaa nikakwama. Nisifike mahali nikaona ile imani haiwezi kufanya kazi. Sasa tuafikaje huko mbinguni kama tusipokuwa na imani? Wakati imani tumeambiwa ni ya mambo yatarajiwayo, mambo tunayotarajia. Tumesema asiyeokoka anatarajia kwenda mbinguni. Si kwamba ataokoka afike, yeye anajua alivyo atafika. Kwa anatarajia lake. Na sisi tuliookoka tunatarajia kwenda mbinguni kwa sababu tuliambiwa na tunajua ukimpokea Yesu umepokea uzima wa milele.
Sasa kila mtu ana matarajio, lakini matarajio haya ama tarajio hili ambalo tunalosema tunalo ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini tunayoyatarajia, kwamba kuna kitu ambacho hatukioni lakini tunakitarajia. Nina kitu ambacho sikioni lakini nakitarajia, na ili niweze kukifikia lazima niishi kwa namna ambavyo itanipa mimi kufikia, ambapo ndio kuingiza matendo ya imani kazini ili niweze kufika ama kufikia hapo. Kwa hiyo ni nini sasa kimefanya ama ni kitu gani kimefanya nitarajie kile ambacho nilichokisikia, ama nifike mahali pa kuwa na taraja ya kile ambacho ninachokisikia ama nilichokisikia na kukipokea? Ina maana kwamba kwanza nimekuwa na tarajio ambalo tarajio langu bila imani tarajio hilo ni mfu. Nimekuwa na tarajio ambalo bila imani tarajio hilo ni mfu. Namba mbili, hiyo imani sasa ambayo ndio bila hiyo tarajio hilo ni mfu, ina maana tarajio linatokana na neno nililosikia. Sasa hiyo imani ni bayana ya mambo hayo ambayo tumesema yasiyoonekana, lakini ndio ninayoyatarajia. Sasa nini kimefanya ama nini kinafanya niyatarajie? Kilichofanya niyatarajie ni kwa sababu kuna kitu nilisikia. Ni nini nilisikia? Nilisikia kwamba wokovu ndio utaniondolea mimi kwenye dhambi, ama utaniondolea dhambi. Wokovu utaniondolea dhambi na wokovu utaniingiza mbinguni. Yaani maneno, hata kama nilipokea maneno 1000, lakini kilichoniingiza kwenye tarajio la kuingia mbinguni ni kwa sababu kuna neno lilitamka juu ya wokovu katika maneno niliyoambiwa ama niliyoyasikia, kwamba wokovu utaniondolea dhambi na wokovu utaniingiza mbinguni. Ni hayo mambo mawili tu ndio ameniingiza mimi kwenye tarajio, kwamba sasa mimi nimempokea Yesu kwa sababu natarajia kwenda mbinguni, kwa sababu nimeambiwa dhambi yangu itaondolewa na mbinguni nitaingia. Lakini ili sasa tarajio hilo sasa linalotokana na hayo mambo mawili niweze kulifikia ama kulifanya liweze kuonekana, lazima niingize imani hii niliyoiamini ama imani hiyo kwenye matendo. Ili lazima niingize imani hiyo kwenye matendo ili niweze kuingia mbinguni. Niweze kuingia mbinguni. Imani hiyo lazima iingie kwenye matendo. Kinyume na hapo, mbinguni tutapasikia kama alivyosema mhubiri wa asubuhi. Nitapasikia tu lakini sitaingia mbinguni. Natakiwa niingize imani hiyo kwenye matendo ndio niweze kuingia. Kwamba misukosuko ile ya njiani tumeona kusita sita, nimetoa mfano hapa kwa kifupi, yasibadilishe mtazamo wangu katika lile ninalolitarajia, hata nianze kuwaza negative, nianze kuwaza kinyume na matarajio yangu. Nikishaanza kuwaza kinyume na matarajio, nimekoma, safari yangu ya mbinguni imekomea hapo. Sio itaenda kukomea wakati ukifa. Hapo tayari imeshakoma. Ili iweze kupatikana tena, lazima nisikie tena ama nipokee kitu ambacho kitanirudisha mimi mahali, ndipo sasa mlango huo tena ufunguliwe, ndio nianze tena safari ya kwenda. Haya ni maisha yanayotendeka katika ulimwengu wa roho wa maisha yetu. Kwa hiyo inapofika wakati sasa natakiwa ama ndo nimeondoka duniani, sitakuwa ama sitafika pale nizuiliwe. Kama nitafika hapo kweli, sitazuiliwa ama sitapokelewa na mapepo eti kwa sababu saa hiyo ndio walinitambua. Ni kwa sababu waliona safari yangu ilisitishiwa wapi, na wao wakachukua usukani wa maisha yangu. Ndio maana inapofika wakati wa kwenda, wanajua mimi ni wa kwao, kwa hiyo wanakuja kunilaki kwa sababu wananijua. Na wale ambao kama ni kwa upande wa Mungu, mimi ambaye nimekubali kushikilia imani ile, wanajua mimi ni wa kwao, kwa hiyo wanakuja kunilaki. Hiyo sasa niweze kuingia mahali ambapo nilipokusudiwa. Kwa hiyo naingiza kwa kufanya hivyo na kuyaishi sasa yale maisha ambayo yamekusudiwa na Mungu kupitia neno Lake ambalo nililisikia kwamba wokovu unaniondolea dhambi. Kwa maana yake kama wokovu unaniondolea dhambi, ni kwamba dhambi haitakiwi kuonekana ndani yangu. Kwa maana sasa mimi niishi ndani ya wokovu bila dhambi kuonekana ndani yangu. Sasa tayari nasimamia ile imani na mimi wokovu utaniingiza mbinguni. Kwa maana yake nibebe tumaini la kuingia mbinguni ambayo ndio tarajio langu. Sasa kama nabeba tumaini, nimebeba tarajio la kuingia mbinguni, ni nini nifanye? Wajibu wangu na wajibikaji ili niweze kuingia? Ndio tunarudi kwenye kanuni sasa. Tunazungumza imani nje ya kanuni ya Mungu haifanyi kazi, imefungwa mikono. Kwa hiyo najikuta narudi kwenye kanuni ya Mungu ili niweze kuziishi. Kwa hiyo nikiziishi, nani atakuja kukusukuma sukuma na kuanza kukuambia usifanye, usifanye, usifanye? Kwa sababu wewe umeelewa, umetia moyo ufahamu na unajua sasa. Kwa hiyo unaanza kuexercise ile imani ili iweze kukufikisha. Kwa hiyo kile ambacho nilichosikia, je, tulisikia nini? Kwa sababu ile imani sasa ambayo inaingiza kwenye matendo, kama tulivyosema, inatokana na kile nilichokisikia. Lakini hicho nilichokisikia ni nini? Hata ndiyo leo niko ndani ya wokovu. Ndio tumesema sasa kila mmoja ataanza kusachi moyo wake kwamba wapi aliachana naye, wapi alipoteza dira, mpaka labda alianza kupoteza mwelekeo. Unajua, sikilizeni kanisa ni wapi. Kuna vitu haviwezi kuonekana kama hizi kanuni tutazipata. Unakaa wewe uliokolewa ukaamua kabisa kwamba mimi sasa mimi ni Yesu tu. Alafu unaenda katika wokovu, unafika katikati ya wokovu, unaanza kwa nini hawahivi? Kwa nini hawafanyi hivi? Kwa nini hawafanyi hivi? Sasa unaona kabisa hapo tayari kuna kitu kilishapotea ndani ya mtu huyu. Sasa ninachotakiwa kukitafuta ni ule utoshelevu, kile ambacho nilikisikia nikapata utoshelevu nilipompa Yesu maisha.